Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kuna usemi mmoja unasema kwamba hata kama wengi watanichukia, lakini kwa upande ambao nimekwenda kuoa au kuolewa wakawa wananikubali, basi hilo jambo kiupande mwingine linaweza likasababisha mtu akawa au akaendelea na maisha yake kama vile ambavyo ilitakiwa au vile ambavyo anapenda. Hili jambo mimi naweza nikasema limekuwa ni jambo zuri zaidi na ameendelea kupata nguvu kubwa zaidi kutoka katika familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, kwa maana ya mama yake mzazi na Simba. Hapa namzungumzia Bi Sandra ambaye kiukweli amekuwa bega kwa bega, lakini pia vile vile amekuwa ni mtu ambaye akisapoti sana kila kitu ambacho anakifanya bibie Zari the Boss Lady kwa upande mwingine, na hivyo basi hilo jambo limeendelea kuonekana kwamba ni jambo zuri, na wengi wakisema kwamba labda Zari kuna kitu gani aliweza kumpa Bi Sandra na hata akaendelea kukubalika tofauti na vile ambavyo wengine wanakubalika. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, hilo jambo limekuja kuonekana kwamba ni jambo la serious zaidi, kwa sababu awali kulikuwa kuna taarifa na tetesi ambazo zinaendelea kwamba Zari huwa akimtumia zawadi Bi Sandra. Wengine walihoji kwamba ina maana kwamba Zari bado haja give up katika mahusiano yake yeye na mtu mzima Diamond Platnumz, nguri huyo wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Maswali yalikuwa mengi, lakini wengine waliweza kujibu na kusema kwamba kuna ubaya gani kama Zari atafanya hivyo, kwa sababu wote tunajua kwamba Zari ni mkamwana wake, na hivyo basi anapofanya ni sawa na vile kwamba anafanya kwa mama yake mzazi, kwa sababu Simba ni kijana ambaye ameweza kuzaa watoto pamoja na bibie Zari the Boss Lady, na hivyo basi hilo linakuwa ni jambo zuri na ni jambo la baraka wakati mwingine. Kwa hivyo mwisho wa siku naweza nikasema Zari, taarifa zilikuwa nyingi zaidi, na hatimaye pale ambapo jambo lile la kwamba mahali inakwenda kulipwa lilipotangazwa, ndipo ambapo wengi walipata taharuki na kuweza kujiuliza, je, ni kweli Simba anakwenda kuoa? Mbona hatujazoea kuona rapsha zake zile ambazo amekuwa akizifanya, mbwembwe nyingi, lakini mwisho wa siku Simba amekuwa akiacha manyoya. Lakini nasema kwamba wakati huu Simba amekuja kivingine. Kwa nini nasema amekuja kivingine? Hapa hapa utanielewa Matukio Online TV. Simba baada ya kuweza kuachana na bibie Tanasha Donna ambaye kwa sasa yupo nchini Kenya, na matunda yake kuweza kuona wamepata mtoto ambaye ni Nasibu Junior, wengi waliweza kuzungumza sana kwamba Simba amewezaje kumwacha Tanasha, ili hali kwamba alisema kwamba Tanasha ndiye mwanamke ambaye atamuoa katika maisha yake. Lakini baada ya pia vile vile kuweza kufanyiwa interviews, Simba aliweza kukili na kusema kwamba kweli alikuwa na mahusiano na Tanasha na alimpenda sana, lakini mwisho wa siku mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Yeye aliweka expectation kubwa zaidi kwamba angeweza kumuoa mlimbwende huyo, lakini alishindwa. Kwa sababu gani? Mambo ambavyo alikuwa amepanga kuenda ndi yalikwenda tofauti, na hata yeye akashindwa kuelewa kwa nini mahusiano yake yamevunjika. Lakini pia vile vile mahusiano hayo yalivunjika Simba akiwa nchini Marekani, Tanasha akiwa hapa hapa nchini Tanzania. Ina maana kwamba wale waliokuwepo nyumbani walikuwa ni chanzo kikubwa zaidi cha Tanasha kuweza kuondoka mikononi mwa Simba, na hivyo basi mambo yote yakawa yamevurugika. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema jambo hilo limeweza kwenda vyema zaidi na kuweza kufanya watu wengi waweze kujua kwamba Simba kweli huenda akawa amerudiana na bibie Zari the Boss Lady. Kwa sababu gani? Simba amekuwa akiweka wazi mahusiano yake, lakini pia vile vile Zari alikuwa na mahusiano yake na King Bae wake, lakini mwisho wa siku mahusiano hayo yalifia baharini huko jini Mkatakamba aliweza kufanikisha mahusiano hayo kuweza kuvunjika kabisa. Lakini baada ya hapo Zari aliweza kutoa moja ya maagizo kwamba endapo ataingia katika mahusiano kwa mara nyingine, basi lazima mahusiano yake yatakuwa ni ya siri na private sana. Hata date na mtu ambaye ni mkubwa, celebrity mkubwa kiasi gani, basi atajitahidi kuweza kuweka private mahusiano yake. Na ndio maana kwa sasa pia tumeendelea kuona ukimya baina ya pande zote mbili, kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kwa bibie Zari the Boss Lady. Mambo hayo yamekuwa hivyo, lakini mimi naweza nikasema jambo hilo limekuwa likileta tafrani na maulizo makubwa. Je, ina maana kwamba kweli Simba kwa sasa yupo na bibie Zari? Kwa sababu wote wawili wameamua kukaa kimya, ina maana kuna kitu ambacho Kinaendelea na wote hawataki kukizungumzia. Mimi kiupande wangu naweza nikasema Simba kweli, kama kweli ameamua kufanya hivyo, hilo ni jambo zuri, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kuweza kuona msanii kama mkubwa kama yule, icon kubwa ya taifa. Simba ni moja ya watu ambao wanafuatiliwa sana, anakuwa akiwa anatoka na watu tofauti tofauti. Mpaka hivi sasa naweza nikasema Simba amekwisha pata watoto nchini Kenya, Uganda na hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo muunganiko wa nchi hizo tatu umetosha sasa kwamba Simba usiendelee tena kugawa hivyo vitu ambavyo unavifanya, kwa sababu si vizuri. Vijana wengi wamekuwa wakikufuatilia na wakiweza kufata nyendo zako. Ina maana kwamba mambo yote ambayo unayafanya na wao wanayaiga. Je, unawafundisha nini vijana ambao wapo nyuma yako? Kwa hivyo hilo jambo Simba ameamua kulifanyia kazi, na sasa alitangaza kulipa mahali ambako ilikuwa inakwenda kulipwa kwa bibie Zari the Boss Lady. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba backup kubwa ya Zari kuweza kurudiana na Simba imetoka katika watu wawili, kwa maana ya kwamba mtoto wake Tiffah, lakini ukiachana na mtoto wake Tiffah, hapa namzungumzia pia mama yake na Simba mwenyewe Bi Sandra, ambaye kiukweli amekuwa na mchango mkubwa zaidi kuhakikisha kijana wake anaweza kurudiana na mremwende huyo mfanya biashara na mwanamitindo Zari the Boss Lady. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kila kitu hakinakuwa na mwanzo na mwisho wake, lakini mwisho wa Tanasha ulifika, mwisho wa Hamisa ulifika, mwisho wa Zari ulifika, lakini wameanza tena. Kuna yule mmoja wa bunge alikuwa anasema kwamba tunaamsha dude upya. Kwa maana hiyo unaweza ukawaambia wale wote mashabiki wa Simba, mashabiki wa bibie Zari the Boss Lady kwamba huku mapenzi ni shanta shanta, kwamba watu tena wamerudiana bwana. Kuna yule anasemaga kwamba yeye ana muda basi, lakini mwisho wa siku anasema wamerudiana bwana. Kwa hivyo Zari na mtu mzima Simba kupitia Bi Sandra mwenyewe ambaye anaamini kabisa kwamba kijana wake anapaswa kuwa na mtu makini, mtu maridadi, mtu ambaye ni mpambanaji, ameweza kufanikisha jambo hilo la kuweza kuona kijana wake tena anakuwa na mahusiano na yule yule bibie Zari the Boss Lady, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha watu wengi zaidi. Leo hii Zari ameweza kujizolea umaarufu mkubwa kutokana na harakati zake, lakini pia vile vile upambanaji ambao amekuwa akipambana kila kukicha katika maisha yake kuweza kuona anaweza kupata riziki. Hilo ndilo jambo ambalo kiukweli mimi nasema limeendelea kuwapa au kuwaacha watu wengi nyuma, kwa sababu Zari ni moja wa wanawake wa shoka ambao mimi nawakubali zaidi. Hawapo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kuona ndoto zao zinapotea ghafla kama mshumaa. Yeye anapambana mpaka tone lake la mwisho. Nani mwingine yule ambaye amewahi kuwa na mtu mzima Simba anaweza kufanya hivyo? Kwa sababu Zari hata umzungumziaje, yeye atakuangalia tu. Yeye kazi yake kubwa ni kuchapa kazi. Kwa hivyo mimi nasema kwamba watu wengi na pia vile vile walimbwende wengi hapa nchini Tanzania, warembo wenyewe wakijiita Maslay Queen, wanapaswa kuiga mfano wa bibie Zari the Boss Lady, na ndio maana anapendwa hata na mama mkwe wake ambaye ni Bi Sandra. Lakini pia vile vile wifi yake hajawahi kuacha kumsapoti kwa maana ya Esma Platnumz. Queen Darleen ndo usiseme, anamkubali Zari kufa kupona. Hilo jambo lote linakuja kutokana na kwamba mwanamke mzuri, akili nzuri, anafanya harakati zake vizuri. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.